Je, unamjua tumbiri? Tumbiri anafanana vipi? Mwili wake unafanana vipi? Anapenda kuishi wapi? Tumbiri anapenda kula nini? Ndiyo, mwili wa tumbiri umejaa manyoya. Anaishi kule msituni na anapenda sana kula ndizi. Hadithi yetu ya leo inatuelezea kwa nini tumbiri ako na mwili ambao umejaa manyoya. Kinajiita kitabu chetu Jinsi Tumbiri Alivyopata Manyoya. Tumbiri na binadamu walikuwa ndugu wa kufa kuzikana. Waliishi pamoja wakisaidiana kazi za nyumbani. Wote walikuwa na ngozi laini tena ngozi nyororo. Siku moja, tumbiri na binadamu walitayarisha maharagwe na kuyaweka kwenye sufuria. Waliwasha jiko na kuweka sufuria ya maharagwe juu yake. Kama ilivyokuwa mazoea yao, tumbiri na binadamu walienda kuoga mtoni. Tumbiri alijisugua kichwani na mwili wote. Binadamu pia alifanya vivyo hivyo, huku wakingoja maharagwe yaendelee kuiva. Hatimaye, tumbiri na binadamu walienda nyumbani. Walijipakulia maharagwe yaliyokuwa yameiva. Kila mmoja akapata kiasi sawa na yule mwenzake. Tumbiri alikula sehemu yake. Binadamu naye akala sehemu yake. Hata hivyo, tumbiri hakushiba. Tumbiri alitamani sana kujiongezea mlo. Akatafuta njama ya kujiongezea chakula. Siku iliyofuata, tumbiri na binadamu waliinjika sufuria ya maharagwe kwenye jiko. Wakaenda mtoni kuoga. Tumbiri alijisugua kichwani. Binadamu alijisugua mwili wote. Tumbiri alimwomba binadamu radhi na kutimua mbio hadi nyumbani. Binadamu aliendelea kuoga kwa makini. Tumbiri alijipakulia maharagwe mengi, akayala haraka haraka. Mwishowe alijipapasa tumbo na kucheka. Ha, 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 ha. Leo nimeshiba ajabu. Sidhani nitawahi kusikia njaa tena maishani mwangu. Wakati huo huo, binadamu aliwasili kutoka mtoni. Alitazama chakula ambacho kilikuwa kwenye sahani. Alitazama chakula kilichobaki kwa huzuni. Hakusema kitu, bali alinyamaza chi. Kesho yake, tumbiri alirudia mchezo huo huo. Walipoenda kuoga, binadamu alijisugua mwili wote kwa makini. Tumbiri alitumbukiza tu kichwa kwenye maji na mikono kabla ya kurejea nyumbani mbio mbio. Tumbiri alikula maharagwe hadi akashiba. Kweli, leo ni karamu ya karamu. Tumbo langu limejaa kabisa, tumbiri akasema. Kila siku tumbiri alitumbukiza tu mikono na kichwa chake kwenye maji. Alirejea nyumbani na kula sehemu kubwa ya maharagwe. Binadamu hakulalamika, ingawa alihuzunika sana. Siku moja akipumzika, tumbiri alishangaa alipotazama mikono yake. Mbona manyoya yanamea kwenye mkono wangu? Alishangaa. Tumbiri alijaribu kuyatoa manyoya lakini wapi? Tumbiri alirudi mtoni. Alisugua mikono yake lakini manyoya hayakutoka. Tumbiri alikodoa macho, akaangalia miguu yake. Oh! Maskini, manyoya tena yanamea kwenye miguu yangu. Alilia akijaribu kuyatoa na kuisugua na kusugua na kusugua. Oh, lakini ilikuwa kazi bure. Tumbiri alijiangalia kwenye maji. Maskini, nitafanya nini? Oh, manyoya yanamea mgongoni. Alijipinda ili kung'oa, manyoya, lakini juhudi zake ziliambulia patupu. Aligaragara chini, lakini ng'o, manyoya hayakutoka. Tumbiri alishinda mtoni akijisugua kichwa, mikono, miguu, lakini jitihada zake ziligonga mwamba. Manyoya yaliongezeka kichwani, manyoya yakaongezeka mwilini, manyoya yakaongezeka mikononi, manyoya yakaongezeka pia miguuni. Tumbiri alibadilisha mbinu. Alianza kujisugua kwenye mti, lakini manyoya hayakutoka. Tumbiri alitumia jiwe kujisugua kuanzia kichwa hadi miguuni, lakini unadhani manyoya yalitoka? Hayakutoka. Manyoya yaliongezeka kichwani, manyoya yaliongezeka mwilini, manyoya yaliongezeka mikononi, manyoya yaliongezeka miguuni. Tumbiri alishinda mtoni akijisugua. Alikula matunda kwenye mti uliokuwa karibu na mto. Huo ukawa mtindo wake, kujisugua na kuyala matunda. Hatimaye tumbiri alichoka na pilikapilika za kung'oa manyoya mwilini. Aliamua kujikubali alivyokuwa, na hivyo ndivyo tumbiri alivyopata manyoya yake. Je, wewe ukienda kule bafuni kuoga, unaoga vizuri ama unaoga tu kama tumbiri, kichwa na mikono? Ha, chunga wewe pia usipate manyoya kama tumbiri. Hiyo ndiyo hadithi ya leo, na hadi wakati mwingine, kwa heri.